Ndugu zangu wa Tanzania, hotuba ya Bwana Humphrey Polepole ya tarehe 18 Septemba 2025 ilikuwa ni nzito sana. Humphrey, kwanza kitu anachotuonyesha Bwana Humphrey, hii vita hayuko mwenyewe. Kwa watu wenye akili kubwa wameshajua kwamba hii vita Humphrey hajaianzisha yeye peke yake. Yeye ndio anayeonekana, lakini nyuma yake kuna big figures. Waswahili wana msemo, maisha kombolela, butua kuwakomboa wenzako. Hichi ndicho kitu ambacho Humphrey anachokicheza. Sasa Humphrey ametaja vitu vya kutisha. Mfumo mzima wa utekaji Humphrey ameutaja, mfumo wa kugawana rasilimali za Watanzania, mfumo wa rushwa, vyote hivyo. Sasa kuna watu vichwa vinawauma, tunatokaje katika huu mfumo? Kabla hujajua unatokaje katika kitu ambacho kinakusumbua, ni vizuri pia ukajua ulifikafikaje katika hilo tatizo. Ni script ipi imetufikisha hapa tulipo? Kuna rafiki yangu amewasiliana na mimi asubuhi. Wewe bwana, nimekuelewa sana, nijaribu kukujibu. Nimekuelewa sana, kilio chako ni uzalendo. Vizuri kabisa ndugu yangu, nimekuelewa sana. Kitu ambacho hata mimi ndio kilio changu. Na mimi napenda kusema hatujachelewa sana. Nasema hatujachelewa sana kwa sababu ukimsikiliza hata Humphrey anasisitiza rekodi zitunzwe. Iko serikali inakuja itadai mali za Watanzania. Kwa hiyo kama kuna kikundi cha watu kinaendelea kujimilikisha hii nchi, kijiandae kurudisha mali za Watanzania na haki za Watanzania. Sasa mimi huwa napenda kutoa hizi siri tumefikaje hapa, na pia kutoa njia ambayo tutatoka katika haya madhila moja kwa moja, kwa sababu hakuna masia wa kutupa ukombozi wa muda mfupi. Sisi tunataka tukitoka tutoke moja kwa moja. Kwanza tumefikaje hapa? Script iliyotufikisha hapa inaitwa wagawanye alafu wapumbaze. Hili ni somo kabisa mimi nafundishwa, unajua eh? Sio kwamba nakwambia tu, ndio maana nakupa maneno mawili. Wagawanye, wapumbaze. Tumegawanya kwenye msingi wa siasa na dini. Kuna rafiki yangu huwa anashare na mimi video fulani hivi za haya maneno ya viongozi wa dini wanavyorushiana maneno kwamba mbona mmepewa hela hizi, mbona sisi wa Kristo sijui tunafanyiwa hivi. Yaani kuna maneno fulani hivi viongozi wa dini wanaopenda kurushiana kuhusiana na uongozi huu wa Mama Samia. Lakini mtu mwenye big brain unaona ni ujinga. Hawa wote wangekaa wakazungumza lugha moja Tanzania. Kwa hiyo unakuta lile somo ambalo unafundishwa na wazungu hawa hawa kwamba method inayotumika Afrika ni wagawanye wapumbaze, ni kweli kabisa. Unajua kuna vitu vingine nafundishwa unaona kama vile ni uongo, lakini baadaye unapata uthibitisho ni kweli. Kwa nini hamzungumzi lugha moja? Tukirudi kwenye muasisi wa taifa letu Nyerere. Nyerere aliwapora Wakatoliki seminari ngapi? Mimi nimesoma shule moja ambayo ina kanisa lakini ni ya serikali. Serikali ilipata wapi? Iliwapora hawa Wakatoliki. Kwanza kuna mfumo wa elimu inabidi turudishe shuleni, ambao huo mfumo inabidi mtoto aijue Tanzania zaidi kuliko hizi dini atafundishwa, lakini inapokuja swala la maslahi ya nchi, dini iwe chini ya maslahi ya nchi. Yaani ukishaingizwa kitu kwamba Ukristo ni bora kuliko Tanzania, Uislamu ni bora kuliko Tanzania, tayari waliotuletea hivi vitu viwili wameshatuweza. Ndugu zangu, mimi huwa nasali na imani yangu ya kina sijui Mangi Mariale sijui Mangi nani siwezi kuirudia. Japokuwa currently napitia elimu fulani hivi najifunza. Nilichojifunza kwenye hii elimu inayofundishwa sasa hivi ni kitu kifuatacho. Siasa ndio imebeba vitu vyote unavyovijua wewe. Yaani ndani ya siasa ndio utaikuta dini, ndio utakuta mpaka teknolojia. Teknolojia it's being controlled by politics. Kwa mfano, wa China wana shida ya chip, electronic chip fulani kutoka kwa Wamarekani, lakini Wamarekani hawataki kuwauzia wa China. Hiyo ni siasa. Lakini sisi sote tunaishi duniani na tunahitaji teknolojia ili tuifurahie dunia. Yaani teknolojia unayoiona duniani ni Mungu ameachilia sehemu ya utukufu wake kwa wanadamu wake waifurahie dunia yake. Hiyo ndio maana ya neno teknolojia. Sio juhudi za mwanadamu.
Hakuna unachokiona katika uso wa dunia ni juhudi za mwanadamu. Kwa hiyo siasa ni kokwa kubwa sana, ukilipasua huko ndani kuna vitu vingi. Sasa mimi moja ya sala nayo muomba Mungu kila siku, huwa namwambia Mungu, the more you bless me, kadri unavyonibariki, uniepushe na kiburi cha uzima na uniepushe na roho ya kutafuta utajiri, maana utajiri ni kuwanyonya wengine. Hiyo mimi ndio sala yangu maarufu kwa sasa. Tutengeneze mfumo wa elimu tutawapelekea watoto. Watoto wawe na roho kwamba kitu cha kwanza cha kuipigania ni Tanzania. Yaani nisifanye kitu kwa faida ya dini yangu, nisifanye kitu kwa faida ya kabila langu, nisifanye kitu kwa faida ya rangi yangu, bali nifanye kitu kwa faida ya Tanzania. Tunahitaji mfumo wa elimu wa namna hiyo. Yaani hii vita tunayo ambayo ameanzisha Polepole, isipopelekwa moja kwa moja kwenye mfumo wa elimu, tutakwenda kwa yale niliyowaonyesha ya yule mtoto wa Kimarekani, mzazi wake anamwambia there is a big news. Mtoto anamwambia Donald Trump died. Big news. No. Yaani good news, sijui good news. Mtoto anasema good news ni rais kufa. Kweli? Ni kitu gani kwamba tunahitaji mfumo wa elimu wa kuzibaka akili za watoto waone fahari kuipigania Tanzania kwanza. Yaani Tanzania kwanza ndio inafuata dini yako, kabila lako, rangi yako. Kwa hiyo kuna script ya wagawe ndio inayotumika. Ukiona mtu amesimama amebeba microphone anautetea Ukristo wake, anatetea Uislamu, ile sera ya wagawe inatekelezeka. Dini ni kama nguo yako ya ndani. It's not necessarily tuijue nguo yako ya ndani. Lazima tutengeneze mfumo wa elimu wa namna hiyo, la sivyo tutaelekea kwa Marekani. Wamarekani wako pale, kuna mfumo ulitengenezwa wawe vile na watapotea. Kwa hiyo ukimwona mtu ana microphone anazungumzia Chadema, Chauma, Ukristo, Uislamu, kwa sababu ukabila tayari muasisi wetu wa kwanza aliua. Watanzania sisi ukabila ni utani, it's not deadly, yani hatuwezi kuindana kideadly, no. Lakini tusipokemea hii kitu tunaweza tukaamsha hiyo spirit, kwa sababu spirit nayo sikia sikia sasa hivi ni ya kidini zaidi. Sasa hapo wametuweza kwenye wagawe. Wapumbazi ndio mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu yetu, mimi kipindi changu cha elimu kilikuwa cha mabadiliko mengi mengi, yani kila baada ya muda mtaala unabadilika badilika. Kaingia Mkapa alikuwa na mtaala wake, Kikwete naye akabadilisha badilisha, yani kila rais anakuja na mapokeo yake. Kwa nini? Kwa sababu kila rais anatumwa na wale mamasters wanaoendesha dunia, rekebisha hichi ili kutengeneza kizazi cha mazombi. Ugomvi wa Marekani ni nini? Anawaambia marafiki zake wakawekeze kwake. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hana generation ya kufanya kazi, ana mazombi. Lazima niwaambie kwa mifano. Kuna mtu atakuja ataniambia hayo ma iPhone yameundiwa wapi? Nenda Silicon Bay uhesabu kuna Wamarekani wangapi. Kuna yule profesa nilishare na nyie video yake, anadai darasa lake, huyu ni Marekani, hana Marekani yoyote, wote ni wageni. Sasa mchezo unaochezeka, wale wageni wakisha graduate inabidi wapewe pesa wasirudi makwao. Ni sasa na vijana wanaokuja kusoma kwenye chuo cha Dar es Salaam, wakisha graduate hawataki kurudi nyumbani kwenye mikoa yao, wanaanza kuzunguka zunguka hapa Dar es Salaam kutafuta opportunity. Kuna tofauti gani? Wagawe, wapumbaze. Sasa tuje kwenye huu mfumo wa udalali na unyonyaji. Huu mfumo msingi wake ni wakoloni wetu. Lazima niseme ukweli. Baada ya ujamaa kuyumba sasa na Mwinyi akatupeleka kwenye ubepari. Sera ya kwanza, serikali isifanye biashara. Nitakupa mfano. Huyu mama Kijiza sijui huyu mama anayepigiwa kelele kwenye issue ya sare za serikali, sijui za polisi au za wanajeshi. Unajiuliza kwa nini hii tenda kubwa ya mabilioni na matrilioni wasingepewa JKT waitekeleze? Mchezo unaochezeka ni huu. Hii tenda umewapa JKT kitengo cha serikali. JKT labda itahitaji vifaa fulani kwa ajili ya kutekeleza hiyo project. Sasa JKT inapokwenda Uingereza, Ufaransa au Marekani kununua bidhaa za kutekeleza mradi uliopewa na serikali, Marekani, Uingereza, Ufaransa hawawapi ushirikiano, yani hawawapi ile bidhaa, wanahitaji dalali wafanye naye biashara. Hii ilikuwa zamani, lakini kwamba JKT ilikuwa ni functional unit ya serikali kutekeleza miradi ya serikali kwa faida ya wananchi. Lakini sasa magharibi wakaidissolve, wakaiua hii kwa sababu hawafanyi biashara na serikali, bali wanataka wafanye biashara na dalali. Sasa na madalali waliowatengeneza wenyewe Wahindi hawa. That's where things begin, bro. Yaani mimi lazima nikwambie mambo yametokea wapi. So real quick turudi sasa, tuje mbele. Mchina hakuulizi wewe ni nani unapokwenda kununua bidhaa sasa hivi. Hivi ni vitu gani tunaenda kununua Uingereza, Ufaransa sasa hivi? Huu mfumo wa kina mama nani huyu ambaye Polepole anamtaja, tunaweza tukaucrash kwa kuiamsha JKT. Big project lazima ipewe JKT. JKT lazima iwork seamlessly na VETA. Yaani VETA na JKT lazima ziwe zina integrate. Mimi natoa mifano, sinaona wa China wanavyo operate. Wewe unaweza kwenda kufunga kiwanda kama kile cha wa South Korea wanakifunga Marekani kwa China. Kwa nini unaweza kwenda kufunga Marekani lakini huwezi kwenda kufunga China? Je, wajua ukiwa na dola milioni 1 hapa unaweza ukaenda Marekani kwenda kuwekeza? Faster tu. Lakini dola milioni 1 unaenda nayo China unawekeza wapi? China hamna mazombi. Tunakuja issue ya hizo trilioni alikuwa anazitaja za ujenzi wa madarasa. Mimi tangia nitoke shuleni nilijiingiza kwenye masuala ya ujenzi. Hakuna sehemu kuna rushwa ya fedha za serikali kama kwenye ujenzi. Mimi najiulizaga hizi kuna hizi barabara ambazo zinarepewa repewa hizi za mjini hizi au hii miradi ya barabara zinazotengenezwa, unakuta barabara inajengwa inakamilika, haikai miezi 6, miezi 6 haifiki, potholes zimeshajitengeneza, barabara imeshaingia mashimo yote. Wewe unafikiri huo mradi ungewapa JKT wasingeutekeleza kwa uaminifu? Kwa sababu JKT ni mimi na wewe. JKT ndio Mtanzania halisi. Hakuna Mtanzania wa kujenga nyumba yake ibomoke kesho. Wote mliopewa kazi na Polepole, njia sahihi ya kujiepusha na haya matatizo Polepole anayotuambia, JKT lazima iamshwe. Kila mkoa lazima uwe na JKT tendaji, ijenge mkoa wake. Hakuna dalali wa kutengeneza wewe ukawa vizuri. Hakuna daktari anapenda kumtibu mtu apone moja kwa moja. Wagawanye, wapumbaze, ndio script inayotumika kwetu. Msingi wa taifa hili sio ubepari. Hatuna msingi wa ubepari. Au mabepari wanaopambana kuimiliki Tanzania wajitafakari, ili taifa linarudi kwenye ujamaa. I'm telling you, no sooner tutarudi huko, kwa sababu tulilazimishwa kwenye ubepari ambao ni udalali kipindi dunia iko magharibi. Tunavyozungumza sasa hivi dunia imeshatoka magharibi. Magharibi wenyewe they are done. Dunia ilikofika, unakwenda popote unahitaji product yoyote katika jina la serikali, katika jina la individual, they don't care. Chinese hawajali. Ni muda wa kuamsha JKT ipewe hayo matrilioni na mabilioni itekeleze. Inaweza. Vita ya Humphrey Polepole ni wachache wanataka kuimiliki Tanzania. Wataimilikije? Inabidi watengeneze na kitengo chao cha utekaji kwa winda wanaoamsha wa Tanzania, kwa sababu huwezi kuwatawala watu wanaojitambua. Tanzania iko kwenye ukombozi na itakombolewa. Kuna watu wanaiombea Tanzania kweli kweli. Yaani usione yanayotokea ukaona ni from nowhere. There are people who are crying to God for real. Lakini ukombozi wa kweli lazima tutengeneze mfumo wa elimu wa kuwainject watoto mapema kwamba hakuna kitu chenye thamani kama nchi yao. Hakuna taasisi litatoka huko liwe la kidini liwe na thamani kuliko nchi yao. Ni lazima tuanze kuwa mfumo wa kiudalali totally and completely. Watanzania, matatizo yetu msingi wake ni wagawanye, wapumbaze. Tumegawanywa kwenye msingi wa dini na siasa, tunagombana, tunalumbana. Yaani mimi nikikaa hapa nikianza kusema CCM, Chadema waliotengeneza mswada wanafurahia. Nikikaa hapa nikianza kusema Wakristo, Waislamu waliotuandikia mswada wanafurahia. Lakini nikikaa hapa nikasema Tanzania kwanza, wataona hawa watu washajitambua hao. Tusiwindane kisa Chadema, kisa CCM. Tusiwindane kisa Muislamu, Mkristo. Muasisi wa taifa letu Marehemu Nyerere, hiyo misamiati aliizika. Sio na kuambia nilifundishwa darasani, ni kitu nakitafuta mwenyewe.
Mimi nilifundishwa Nyerere ni mbaya mpaka natoka darasani. Watanzania, hakuna kitu chenye thamani kama Tanzania yetu. Tanzania kwanza ndio inafuata dini yako, inafuata kabila lako, inafuata usijui nini nini. Yaani ukiona jambo lolote unalifanya halina maslahi kwa Watanzania wote, usilifanye. Tuelimike, tusio wasomi.